Hello guys, hamjambo, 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 hamjambo. Ni wakati mzuri wa siku ya leo, siku ya Jumatatu. Nimeweza kurudi kwenu kuweza kuongea mambo kadhaa kuhusu Biblia, Biblos. Wapendwa, kuna mambo ambayo nataka kuguzia siku ya leo. Topic yangu ya leo ni simama imara. Simama imara. Topic hii unaposikia mtu akiongelea kusimama imara, unafikiria jambo lipi kwa Biblia? Je, wewe inakukumbusha wapi kuhusu Biblia unapoambiwa simama imara? Kwa sababu topic yangu inaeleza kwamba simama imara, kusimama imara. Jambo la kwanza ambalo mimi hunipeleka ninaposikia kwamba kusimama imara ni hawa vijana watatu. Hawa vijana watatu waliposimama imara kwa Biblia, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu waliweza kusimama imara na ukweli waliweza kuibuka washindi. Ndiposa siku ya leo nimekuja na topic ya kwamba niweze kuambia kwamba simama imara, simama imara. Tunapata kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walipitia magumu mengi, walipitia magumu mengi. Walitupwa katika tanuri la moto, lakini walisimama imara na Mungu wao. Wao bila kuogopa tanuri lile la moto, bila kuogopa moto ule mkubwa. Ndiposa siku ya leo ningeweza kuangalia, je, kusimama imara kuna vile unaweza simama imara na Mungu wako japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, ama uoga inaweza kuwa mingi ushindwe kusimama imara. Enda ya mimi kwa kitabu cha Daniel chapter 3 inaelezea chapter 3 verse 1 to 30 inaelezea jinsi wale vijana watatu walivyosimama imara na Mungu. Daniel chapter 3 verse 1 to 30 imeguzia hiyo historia. Sitaenda kusoma, sitaweza kusoma bali nitawaelezea. Hawa watu waliposimama imara ya Mungu wao, jambo la kwanza, walipoingia katika mji ule ambao si wao, waliingia kule kama wafanyakazi, kama mimi na wewe tumezoea kwenda kwa nchi zingine kufanya kazi. So hawa watu walipoingia kwa huo mji kwa ajili ya kibarua, walipata kule miungu ni mengi ya kuweza kuabudiwa. Wakaanza kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu wao. Watu wale hawakufurahia mambo ambao hawa vijana walikuwa wanafanya. Jambo la kwanza ambalo walikuwa wakifanya ni kuabudu Mungu kila wakati, Mungu wao. Kwa kazi walikuwa wakiabudu Mungu wao, kwa kulala walikuwa wakiabudu Mungu wao, kwa kukula. Kwanza hapo kwa kukula ndio ilikuwa saa hatari, kwa sababu walikuwa wanasema hatuwezi kula chakula chenyu, tupe chakula fulani kienyeji, hatuwezi kula nyama, tupe kienyeji. So walikuwa wameseparate chakula zao, walikuwa wakiambia watu chakula fulani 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 ndio watu wanafaa kula. So mpendwa, iliendelea hivyo, ikafika mahali wafanyakazi wenzao wakaamua kuwatimua katika kazi hiyo, ya kwamba ndiposa waweze kutoka kwa mji wao lazima wafanye ABCD. So wakaamua kuwasingizia kwa moja mbili kwa mfalme, wakasema hawa watu hakika wameamua kufanya hivi na hivi, na mfalme, kulingana na amri zako fanya ABCD ili kuweza kuwazuia. Hawa vijana watatu walikuwa wenye nguvu kwa sababu ya chakula kile ambacho walikuwa wanakula. Ilifika wakati ambapo ilifika wakati miungu zao zikawa mingi, Mpaka mfalme akaamua kutengeneza sanamu ili watu waweze kuabudu. Mpendwa, wakati wa kuabudu kwa sanamu watu walijitokeza wengi. Walinzi wakasema ya kwamba utakaposikia sauti hii uweze kuinama chini na kuweza kuabudu nini? Sanamu hii. Wale vijana waliposikia ya kwamba kuna ujumbe umeweza kutolewa ya kwamba kuna Mungu ambaye anafaa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, akaamua, wakasema ya kwamba hatutaabudu miungu yenyu, bali sisi tunaabudu Mungu wa kweli ambaye ni Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Pendwa, sikiza hapa, kuna mambo ambayo yaliweza kuwapata vijana hao, kama vile nilisema hapo mwanzoni ya kwamba waliweza kushikwa, mfalme akawaambia kwamba msipoabudu Mungu huyu tutawatupa pale kwa moto. Moto tayari umewakishwa. Wakasema kwamba msipoabudu Mungu wangu tutawatupa wapi? Pale kwa moto, na tutawakisha moto mara saba. Unajua kuna ile kuwakisha moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Imagine hiyo moto iliwakishwa mara saba. So hawa watu wakasema hatutaabudu Mungu wenyu, tutaabudu Mungu aliye aishie juu mbinguni, Mungu wa kweli. So wakatupa pale kwa ile tanuri. Hiyo ni historia ambayo nawapatia, Daniel chapter 3 verse 1 to 30. Najaribu kuambia, nimesema sitawasomea, nyinyi mngejisomea nyinyi wenyewe. So after kutupwa, mfalme alipoamuru watu watupwe, walinzi wale ambao waliweza kuwashika na kuwatupa pale, jambo la kwanza walikufa. Lakini ukiangalia sasa vijana hawa walipotupwa pale, hakuna hata moto, hata majivu yenyewe ya moto haikuwaguza wala nywele haikuchomeka. Hakuna nguo zao hazikuchomeka, bali ziliweza kung'ara zaidi. Hakuna mahali ambapo waliweza kuchomeka. Mpendwa, wakati mzuri sasa wa kuweza kukuambia, haijalishi tanuri gani unayopitia sasa, enda chini ya magoti, omba Mungu wako akuondolee tanuri hilo. Usiogope wewe, omba na milango zitafunguka. Paulo na Sila pale gerezani walipojaribu kuomba, hakika milango za gereza ziliweza kufunguka. Milango za gereza zilifunguka. Na wakati mwingine mzuri pia wewe kwenda kwa magoti, wakati mambo imeweza kuingia mrama, ingia kwa magoti uweze kumwomba Mungu wako, na hakika ataweza kufungua njia na ataweza kufaulu. Tukiangalia kwa kitabu cha Psalms chapter 1 verse 3, nitamalizia mwisho mwisho nikisema hiyo. Acha kwanza nisonge mbele tuweze kujua vipengele kadhaa. Wapendwa, hufai kuogopa. Wakati umefika wa kuweza kusimama imara, wa kuweza kusimama imara katika tanuri ya changamoto za dunia hii. Wakati huu umeweza kufika wa kuweza kusimama imara, haijalishi ni tanuri ipi unapitia katika maisha wakati huu. Simama imara na Mungu wako, ataweza kufungulia njia pahala ambapo zimeweza kufungwa na utaweza kuibuka mshindi katika jina la Yesu. Kukosa kazi isikuzuie kusimama imara. Kukosa kazi isikuzuie kusimama imara. Simama imara na Mungu wako, na hakika utaweza kufaulu. Kukuwa mgonjwa isikuzuie kusimama imara na Mungu wako. Kukuwa mgonjwa, simama imara na Mungu wako kila wakati, na hakika utaweza kuwa mshindi juu ya washindi. Kukosa karo ya shule, unajua saa hizi watoto wanaelekea kufunga shule. Kukosa karo ya shule isikuzuie kusimama imara ya Mungu wako.
Enda kwa magoti, kama vile nimesema, enda kwa magoti na kuweza kuambia Mungu ya kwamba unahitaji 1 2 3, na hakika ataweza kufungulia njia na uweze kuibuka kuwa mshindi. Kukosa mtoto isikuzuie kusimama imara. Kukosa mtoto, unajua wengi wame give up kwa sababu watoto hawana, hawajazaa, tasa, gumba. Isikuzuie kusimama imara na Mungu wako. Hana alijaribu, aliendea Mungu kwa magoti. Wengi waliweza kumuita mlevi, wengi waliweza kumtusi ya kwamba yeye ni tasa, wengi waliweza kusimama kusema ya kwamba huyu hawezi, anafaa kutupwa kwa kijiji chetu kwa sababu yeye ni tasa. Lakini mwishowe Hana aliweza kuwa mshindi, akasimama imara na Mungu kwa magoti na kuweza kuomba, akaweza kumzaa mtoto Samueli. Samueli akawa mfalme juu ya wafalme, akawa mkuu juu ya wakuu. Wakati huu umeweza kufika mpendwa, unaweza kusimama imara na Mungu wako ili uweze kuibuka pia mshindi kama wale washindi ambao waliweza kuwa, kama wale wazee wa kitambo walivyosema ya kwamba sisi ni washindi, na waliweza kushinda majaribu yote ambayo yalikuwa yakiwakumba. Wapendwa, haijalishi ni tanuri gani unayopitia sasa, enda chini ya magoti, omba Mungu akuondolee tanuri hilo. Zitafunguka kama Paulo na Sila walivyojaribu kuomba na milango ya hakika ya gereza ikaweza kufunguka. Wakati mpendwa, hebu tuweze kuangalia kitabu cha Psalms chapter 1 verse 3, Zaburi 1:3 inasema ya kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mpendwa, ukimtegemea Mungu hautawahi pungukiwa na kitu. Mark, ukimtegemea Mungu hautawahi pungukiwa na kitu. Utasimama imara kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Utafanikiwa wewe na kizazi chako, na chochote utendalo utafanikiwa pia. Mungu akuonekanie siku zote za maisha yako. Simama imara, naye akasimama nawe imara. Mungu aweze kuwabariki siku ya leo. Hilo ndio wazo la siku ya leo. So umeweza kubarikiwa jioni ya leo, umeweza kutembea na Mungu kila wakati.